Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Ndugu zangu, ukhti pale ametusaidia baada ya uchokozi wa mada kwamba tendo la ndoa, neno jimai ni tendo la ndoa. Sawa sawa. Anasema kujimai ni tendo la ndoa, na Uislamu umelijua hivyo hivyo au umelijua kiaje? Naeleka uzuri hivyo eh? Tulizungumza kama nakumbuka kwamba msiende kwenye tendo la ndoa kabla ya mchezo. Si ndio tulisema hivyo eh? Si tulisema hivyo Uislamu? Mume amchezee mke na mke amchezee mume. Na ndio tutapata falsafa ya jimai hapo. Ndio maana tunaleta somo letu leo mezani kwamba twende sasa kwenye jimai. Je, ni kweli watu linakwenda sawa sawa hili jambo au tunakwenda ili mradi tu kimazoea? Sababu ndugu zangu, tabia ziko aina ngapi? Tabia ziko aina ngapi? Yaani mtu asidanganye duniani kote. Mataifa yoyote tabia ni ngapi? Kuna tabia sifa au tabia mazoea. Kuna tabia sifa au tabia. Sasa ndoa zetu sisi tumeziweka kwenye tabia gani katika hizi tabia mbili? Ndio tunayasoma haya ili turudi tuende kwenye sifa au kwenye mazoea. Sifa ni kitu gani? Tabia sifa ni leo mnafanya kile kitu, kesho mnakiacha. Hiyo ni tabia sifa. Leo mmeonga mnunulia waksi. Nataka nimpe kila engo mpaka nijue mimi ni nani. Hiyo ni tabia sifa. Lazima tuwe na tabia mazoea. Hata mtoto wako nyumbani kwako. Nyumbani kwako kama una tabia hivi, hamnywagi soda, hamnywagi juisi, hamlagi pilau, hamlagi ubwabwa. Ni ugali viazi, ugali viazi, ugali viazi, ugali viazi, ugali viazi, ndio mpaka mshazoeleka hivyo. Alafu akaja mgeni ukanunua soda, ukanunua nini? Mtoto wako atamsimamia mgeni, asimamie mgeni? Naam. Mgeni atachukulia kwamba hii ni sifa, hii ni tabia gani? Tabia sifa. Yaani unataka muonyeshe mgeni kwamba una sifa nzuri, kumbe sifa hiyo haipo. Hiyo tabia kwako haipo. Kwa wazoesha watoto kuwanunulia vitu ambavyo hata mgeni kija unavinunua kwavyo. Ili hata mtoto akija mgeni anakunywa soda, ni soda kumbe huyo anaendelea kucheza tu. Wala hana habari na soda hiyo. Mama na mimi soda, hapa mama anakaa jishika kabisa shavu hivi anamwangalia mgeni. Yaani mgeni anafanya nyua glasi anamwangalia, anapo play kabla mwana anarudisha. Hapana, na ndoa haitakiwi hivyo. Kwa tabia ni mbili tu, tabia sifa au tabia mazoea. Duniani kote ni hizo tu ndio zitacheza, mtu asidanganye. Tunaendelea sasa. Sasa Sheikh Hati ametuuliza, ametuambia jimai ni tendo la ndoa tu. Basi. Kwa hiyo mtu akioa tu aende kwenye tendo la ndoa tu. Ni kweli kabisa. Jamani, tulijifunza kwamba mwanamke ana viungo vya kuchezewa na mwanamume ana viungo vya kuchezewa. Hapa wote naamini mmeshaoleka na wengine labda wanatarajia kuingia kwenye ndoa na wengine mmeshakuwa ni watu wazima, mnayajua vizuri tu mambo. Lakini sisi tunafanya nini? Tajdidi. Tulisema mwanamke ana sehemu, tulizungumzia zipo sehemu nyingi za mwanamke za kuchezewa, lakini zipo sehemu 10 mahsusi. Tulizungumza siku ile, si ndio mnakumbuka eh? Tulizungumza sana kwa mapana. Tukasema nywele, tukasema masikio, tukasema ulimi, tukasema shingo, matiti, tukasema kiunoni, kinembe, sehemu iliyo kati ya mapaja na magoti, na pia tukasema mshino na mishino ile, mishino tukaeleza kwa mapana. Pia tukasema nyayo. Tulieleza vitu kama hivyo. Kwa hivi vitu ukivishika mwanamke, mwanaume akakugusa wala ubabaiki, wala uweze kusema nitoe. Umeanza mchezo mjinga ujinga wako. Yaani mme anaanza ujinga ujinga wake. Jamani, ujinga unafanywa na mjinga, si ndio hivyo? Ukisema unaanza ujinga ujinga wake, na maana mume wako ni nani? Alioa nani? Mme ni mjinga na aliolewa ni nani? Mjinga. Maana mjinga nao mjinga. Na tukasema mwanamke, leo tutaangalia jimai. Ndio tunakwenda huko. Kwa hiyo tuliyazungumza siku ile kwa mapana hayo. Na kila mmoja mwanamke ashike hayo, yani yaishi hayo kwamba lazima yani atekeleze, nisijifanye kwamba ni mjanja. Ukijifanya mjanja unakiwa unajua. Mme unaona anarudi saa 2, anamwambia maana niwekee maji nioge nikaswali isha. Unampa maji anaoga isha. Kesho saa 3, kesho saa 4, ulikuwa wapi mume wangu mpaka sasa saa 4? Usiniulize ulize. Kwani wewe ni mama yangu?
Eti sasa unaanza kufimu kutafuta waganga sasa. Yaani lazima nimdhibiti. Alafu anakuja shetani. Unajua shetani kuna aina mbili. Minal jinnati, anakuja shetani wa kibinadamu mwenzangu. Mimi wangu alikuwa hivyo hivyo. Anarudi saa 7, saa 6, saa ikamsha kuwa kelo. Si nenda kwa shehe fulani akanipa dua hiyo kiboko. Jamani, kiboko anakaa wapi? Sasa unataka upeke kiboko ndani ya nyumba. Utapigwa. Utapigwa tu. Kwa hiyo jimai kama alivyosema Sheikh pale ni tendo la kukutana kimwili mwanamume na nani na mwanamke. Lakini tendo hili lina vitu vingapi? Ili muhesabike kwamba mmeenda kwenye tendo la ndoa, vitu vingapi mvichunge? Ndio tunavisoma hivyo kwamba kumbe tendo la ndoa lina vitu vitatu. Yaani mnakwenda kwenye tendo la ndoa lakini mnajua sasa tunakwenda kwenye tendo la ndoa kuna vitu vitatu lazima tuvichunge. Cha kwanza, hukumu ya ndoa. Ndoa ina hukumu. Tendo la ndoa lina nini? Lile tendo la ndoa lenyewe lile lina nini? Lina hukumu. Inawezekana ukaona unaenda tu prr, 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 kumbe hukumu umezitupa. Tendo la ndoa lina hukumu. Kwa hiyo kama usipojua hukumu shekhe, mke na mume mnachana mapema, afu bado mnapendana. Wanaanza kumtafuta sasa. Wana wasaili wazazi wetu hao wakubwa hao watu wazima wana maneno yao wanatuambia watalaka huwa wachana hawatongozani. Watalaka huwa hawatongozani. Na kweli ni simu tu, mama fulani kumbuka tulikotoka. Usingempata huyo Ayubu kama sio mimi. Yanakuja mabeti mabeti na wewe mwana mama unaangalia, kwani talaka tatu kitu gani talaka tatu? Ngoja ni basi hata siku moja moja mke wangu jamani. Nilikuacha nini najutia jamani. Basi naona ingia kwenye 18. Eti tutoke bana tutoka tu sisi kwani vibaya sisi tukua wapenda nao. Kwa hiyo ndoa ina hukumu. Tendo la ndoa, tendo la nini? Jamani, hatuzungumzii ndoa, tunazungumzia tendo la nini? Lina hukumu. Vitu vitatu. Cha kwanza hukumu, cha pili faida ya tendo la ndoa. Tunatafuta hukumu ya ndoa, ya tendo la ndoa, pia tafuta faida ya tendo la ndoa. Inawezekana mke na mume wanaoana, kila wameoana, lakini wameishi tabia kitabia sifa sifa. Kitabia nini? Kitabia sifa. Mke hanunuliwi nguo mpaka siku amegombana na mume. Ndio mume kutaka kutafuta sasa ili mke sasa amuelewe, anaenda kutafuta sokoni kadela, anamletea dela na ushungi wake mpana. Anajua ushungi mwembamba atanizingua tena. Hiyo ni tabia sifa. La tatu, adabu zake. Wanachoona sema hukmuhu wa faidatuhu wa adabu. Tendo la ndoa lichungwe hukumu zake, lichungwe faida zake, lichungwe adabu zake. Msipoyadiliki haya kwenye lile tendo lenu la ndoa, wallahi thumma wallahi wa billahi, mnachokana asubuhi, jioni mnafungishana vilago mapema. Kwa hiyo naona tumeandika hayo, si ndio hivyo? Tumeyajua hayo eh. Alafu tutaulizana leo, leo ni maswali eh. Tukimaliza mwisho kabla ya kuomba dua naulizeni maswali moja mmoja. Wewe tumesema hukumu ni ngapi? Tumesema mambo mangapi tendo la ndoa? Matatu. Hela kwanza, hukumu ziko ngapi? Mtu anazeleza tan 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 tan. Leo na tunafunga mlango pale, atoki mtu. Tuseme inshallah. Atoki mtu. Kwa hiyo ndio mambo muhimili ambayo inabeba tendo la ndoa. Sasa tunaangalia hukumu. Tumesema la kwanza ni nini? Hukumu. La pili faida. La tatu adabu. Hukumu ni kitu gani katika tendo lile la ndoa? Yaani hilo ni tendo la ndoa lakini lina hukumu. Na hiyo hukumu ina mambo mangapi pia? Hiyo hukumu ina mambo yenye matatu pia. Ina mambo matatu. Hukumu pia ya tendo la ndoa ina mambo matatu. Kwa hiyo tendo la ndoa lina mambo matatu: hukumu, faida, adabu. Alafu hukumu yenyewe ina mambo mangapi? Matatu. Hilo ni tendo la ndoa. Ni kama vile swala, ndugu zangu. Swala unaswali Allahu Akbar. Lakini hiyo swala unaswali ina nguzo au sio hivyo eh? Ina vibatilisho vya swala, ina sharti, lakini ni swala hiyo kuna swali. Sasa mtu asije akauliza swali, niko nimening'inia au amening'inia. Yaani hapa hapa nichunge vitu hivyo kwa aje, mimi niko kwenye raha zangu. Ah, tutajijua huko huko.
Sheikh, unasema vitajijua huko vinakukosti baadaye. Kuvirudisha kaka. Mtazama baraza. Mabaraza. Kwa hiyo hukumu zake ziko ngapi? Hukumu na vitu vitatu. Kwanza halali. Kwenye hiyo hukumu hiyo, kwanza mnachunga nini? Halali. Cha kwanza ni halali. Ni halali. Ndio mnaangalia hiyo. Kwamba huyu mwanamke ninamshughulikia hapa. Je, kumshughulikia kwangu ni halali yangu? Naeleka uzuri hapo eh? Kwenye ile hukumu hiyo ndio tunaichambua sasa. Kwanza halali. Halali gani? Huyu mke wewe mwanamke unayetumika kwa mme. Ni halali yake. Halali yake. Na kama ni halali yako, je, ndoa ilikuwa ni sahihi? Kwa sababu kuna ndoa zingine huwa sio sahihi. Mfungishaji wa ndoa anasema Ayubu Atibu, na umekubali kumoa Kikoti mtoto wa Muhogo? Ndio nimekubali. Umekubali kumoa? Ndio nimekubali. Umekubali kumoa? Ndio nimekubali. Bado ndoa. Ayubu Khatibu, ninakuozesha Maua mtoto wa mti. Nimekubali. Ayubu ninakuozesha. Ayubu nina tatu. Ndoa hamna. Kwa bibi harusi unapokuwa mle ndani usikae tu ni mpaka alhamdulillah nimetoka leo mashallah ni mpaka sikiliza kule baba harusi anatamkishwa mume wako mtarajiwa. Ametamkishwa sawa sawa. Ametamkishwa kimakosa. Una haki ya kutuma mjumbe. Nenda kawaambie hiyo ndoa bado. Huyo kadhi alisema ndoa baba nisikana mwambie eti ninakuozesha, ninakuozesha, ninakuozesha. Bado ndoa. Mimi sitoki ndani. Usitoke, ndoa bado. Wakisema nenda hivyo mwambie mume wako mkifika nyumbani, msishughulike. Mume wangu ndoa haikuwa sahihi. Tafuta shekhe tufunge ndoa tena. Naeleka uzuri eh? Ndoa sahihi itamkike mara ya kwanza aliyefungisha ndoa yule baba amwambie mkwelima fulani bini fulani, naam, nimekuozesha. Alafu la pili ninakuozesha, la tatu nimekuozesha. Nime, nina, nime. Au ninakuozesha, nimekuozesha, nimekuozesha. Hiyo ndio imeswihi. Tumeelewana Uislamu vizuri eh? Sio wakati eti somo na kuozesha, unajua sasa ukienda kule kwa mume wako, yani jiachie. Baadaye sema usikie ndoa kule inawezekana kavurugika. Uona enjoy hapa eti story. Na ndio maana bahati mbaya mabibi wenyewe harusi tunaowaeleza hizi. Sio kama mama zetu walivyoolewa. Sasa hivi bibi harusi anatoka tu kule wapi, anaenda nani saluni asubuhi, hana udhu wala jatawadha. Ana pambo yeye anakuja bila udhu. Hivi mnategemea dhuhuri ataswali huyo? La sila atasali. Unapeleka mwanamke tayari kuswala. Tayari kuswala. Natakiwa siku hiyo ya ndoa ndio uonyeshe makeke kwamba mume wangu mimi ni ibada kwenda mbele. Tunamalizia, tunakwenda haraka haraka. Tumesema hukumu na vitu vitatu. Kwanza halali, pili haramu, tatu karaha. Muda unakwenda haraka haraka, tuokoe muda kidogo. Nataka saa 6:15 tu tumalize somo letu tufunge darasa. Lisipoisha hata siku nyingine inshallah. Halali, tumesema halali ni kuangalia huyu anayenitumia ni halali yangu. Je, kwa ndoa sahihi? Na kwa wakati huu tunaofanya mimi na yeye ni wakati sahihi. Kuna wakati sio sahihi. Kuna wakati wa kutumiana mke na mume sio? Sasa lazima uchunge huu wakati tunatenda hili tendo ni wakati sahihi. Hayo maswali tutaulizana huko Jumamosi ijayo. Kwa wakati sahihi. Naeleka uzuri hivyo eh? Na kwa namna inayofaa. Hiyo ni halali, hiyo ni nini? Halali tu. Na kwa namna inavyofaa na mahali panapofaa. Kuna pahali panapofaa na kuna pahali hapafai. Kuna namna inayofaa, kuna namna hii isiyofaa. Tendo la ndoa tu hilo ambao Sheikh Khatib ametambia kwamba jimai ni tendo la ndoa sahihi kabisa. Lakini tendo la ndoa hilo lina hukumu tatu, lina vitu vitatu. Tumesema kitu cha kwanza hukumu nini? Faida, adabu. Tukasema tunaanza kuchambua hukumu. Hukumu pia ina vitu vingapi? Vitatu. Kwanza halali, pili haramu, tatu karaha. Je, halali sasa tunachambua halali. Halali ni kuangalia huyu mwanaume anayetumia ni mwanaume halali yangu? Je, ni sahihi yangu? Je, ni kwa wakati unaofaa? Je, ni kwa namna inayofaa?
Je, ni mahali panapofaa? Je, ni kwa siku zinazofaa? Ni kwa siku zinazofaa? Hiyo ni nini? Halali katika ile hukumu. Sasa Waislamu tunakwenda. Tumesema la pili haramu kwenye hiyo hukumu. La pili nini? Tumesema hukumu ina mambo mangapi? Halali, haram, karaha. Tunakwenda sasa haramu baada ya halali. Kuangalia haramu ni kuangalia kwamba je, huyu mume anayenitumia ni wa ndoa? Huyu mume anayenitumia ni wa ndoa? Naeleka Waislamu Ina maana kama sio wa ndoa ni nini? Tunaendelea. Na je, nimo katika usahihi wa kutumiwa? Kwa maana usiwe na hedhi wala nifasi, usiwe na hedhi wala, ndio katika kuangalia usahihi wa kutumiwa. Je, wakati unanitumia, huyu Mungu ananitumia, niko katika usahihi wa kutumiwa? Nina damu ya hedhi, lakini lile baba limesema tunaingia hivyo hivyo. Niko nifasi ninaingia hivyo hivyo. Sasa lazima mwanamke uangalie hayo. Ukiyajua haya, mume wako anamsomesha tu. Mume wangu mimi niko katika ada yangu. Na uwe kweli, sio kuna wanawake ni waongo. Mume wangu niko katika ada, kumbe nilivivu. Ni mvi? Tunaendelea. Jamani, mwanamke akiwa katika hedhi na nifasi anaruhusiwa kuchezewa, sio kutumiwa. Mwanamke akiwa katika nini? Hedhi au nifasi anaruhusiwa kufanya nini? Kuchezewa na sio kufanya nini? Kutumiwa. Tunaendelea. Hata Bi Aisha mke wa Mtume Muhammad, Mtume alikuwa anamtazama Aisha, Aisha kwa kwenye hedhi, hebu njoo bana. Hebu funga kanga chini ya matiti. Chini ya nini? Ina maana falsafa yake matiti yabaki nini? Yabaki nini? Yabaki wazi. Kwa Mtume kwa anachezea. Anamchezea, yuko kwenye hedhi ya Aisha, yuko kwenye nifasi hivyo. Kwa hivyo vitu kama hivyo. Ama tumesema karaha. Nini? Karaha ni kumtumia mke bila kufata adabu zake. Ni kumtumia mke bila kufata adabu zake. Yaani mwanamke unatumiwa, lakini unamwona mwanaume amekutumia bila kufata adabu za nini? Za tendo la ndoa. Tendo la ndoa lina adabu. Tendo la ndoa lina nini? Lina adabu. Lakini unamwona mwanaume anakutumia bila kufuata adabu zile za ndoa, za tendo la ndoa. Kwa hiyo lazima muelimishe mmeo pia. Na wala sio vurugu. Jamani, haya mkiyajua kwenye ndoa mke na mume, raha mstarehe. Bila kufuata taratibu za nini? Bila kufuata adabu za ndoa, adabu za tendo la ndoa. Naeleka uzuri eh? Tutaangalia adabu. Na hapo mtu amechanganyikiwa. Karaha ni kutumiwa mimi mwanamke bila kufuata adabu za nini? Tutaziangalia adabu huko chini sasa sawa eh? Tunaendelea. Tumesema kule juu mwanzo kama mnakumbuka kwamba tendo la ndoa na vitu vingapi? Hukum, faida. Kwa tumemaliza hukum, si ndio hivyo eh? Tunaenda sasa faida sasa. Faida ya jimai. Yaani ya mke kutumiwa na mume au mume kumtumia mke. Haya masomo mnapoyasoma ndugu zangu niwaombe sana, wapelekeni waume zenu pia muwasomee kwa sauti ili wayafanyie nini? Wayafanyie kazi. Faida ziko tatu. Faida ziko ngapi? Faida ya tendo la ndoa zipo tatu. Kwa hiyo ukizijua hizi faida naamini hata uvivu unaondoka. Ile sijui sijisikii, sijui usinisumbue, bado sijui na nini nini, yanaondoka yote hayo, umekuwa umeyatibu. Faida za tendo la ndoa ziko. Ndio maana mtu yeyote ambaye hajaoa au hajaoleka ni tofauti mtazamo wake na fikira zake na mke aliyo katika ndoa. Na wanaume ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo. La kwanza katika faida za jimai, tendo lile, faida yake ya kwanza kabisa, kusafisha moyo na kuutuliza. Lile tendo lile wakati mnashughulikiana mke na mume, lile tendo la ndoa ni kutuliza nini? Ni kusafisha moyo na kutuliza moyo. Ndio faida. Yaani mtu asidanganye, ukimuuliza mtu hivi hivi ndugu yangu umeolewa eh?
Faida ya tendo la ndoa ni nini? Sheikh hawezi kukujibu mtu. Tendo la ndoa si furaha. Atakwambia ni furaha. Atakwambia ni nini? Furaha. Jamaa, tumaliza faida hizi eh. Muda wetu umetuishia sana. Kwa hiyo tutaendelea Ijumaa ngapi ijayo? Jumamosi ijayo tumalize hizi faida eh. Adabu tutazisoma wiki ijayo, tuseme inshallah. Kwa faida ya kwanza ya tendo la jimai, ile mnajamiana mke, faida yake ya kwanza ni kusafisha moyo na kuutuliza moyo. Ndio maana mwanamke akimaliza tendo la ndoa anajisikia yani mwili umetulia. Mwanaume hivyo hivyo. Ndio maana ukimaliza tendo la ndoa na usingizi unapata mwepesi mwepesi. Mwepesi mwepesi. Sasa kwa nini? Moyo umefanya nini? Umesafika na umetulia. Umetulia. Sasa ambaye hajaoleka hiyo nafasi anaipata? Moyo utatulia? Jamani, moyo utasafika? Ataanza kuchokonoa vichwa vya watu na wanaume wa watu. Kwa hiyo mwanamke asikatae kuoleka hata kwa shilingi 500, wewe oleka tu. Kikubwa ndoa. Haya ukayaishi haya. Ukiolewa kwa 500 ukashika haya, shaka ndoa inakuwa inapendeza. Mtume Muhammad akasema ndoa yenye baraka ni ile ambayo mahari yake ni nyepesi. Sasa mahari nyepesi ni shilingi ngapi? Ni milioni. Ni shilingi 5,000, 2,000, 50,000, 10,000. Basi mwanamke mwingine anasema wewe imamu, wewe Sheikh Ayubu, wewe hizo weka pembeni hizo. Bila ng'ombe. Mwanamke akisukuma mweupe ng'ombe 10, 15, 20. Mwanamke mweusi ng'ombe 5. Ndio nimeyakuta huko wapi huko? Wapi hapo? Bariadi. Bariadi nimeyakuta hayo. Nimeenda kule kutafuta mke wa pili mwaka juzi 2021. Nafika pale kwa dada yangu Bi Fatma, ni mtu wa serikali. Nikamwambia Bi Fatma nakuja kutafuta mtu, akasema Sheikh Ayubu karibu sana. Nikaenda pale na nikaenda nikamwagiza na dada yangu yule mtoto wa marehemu Sheikh Ilunga, kama mnamjua. Kuna mtoto wake anaitwa Andisha. Nikaagiza nakuja hapo kutafuta mchumba ila awe mweupe, afu amesoma dini, awe anajua Qur'ani na awe na morali na dini. Sema Sheikh karibu. Nikafika kule. Wakanitia binti mmoja akamwambia, "He, mahari yako shilingi ngapi?" Mimi sijuagi kulemba lemba. Mimi nikataka niambia bana nataka nikoe, mahari yako shilingi ngapi? Kesi imekwisha. So najua mimi najua mimi mwalimu wa madrasa. Sasa nikijieleza yote ya nini sasa? Yatakusaidia nini? Mimi nakwambia tu moja kwa moja bana umesoma dini ndio. Mpaka sura gani sura gani najua juzuama peke yake. Je, unaweza kufundishwa uko niko tayari. Haya, niambie mahari yako shilingi ngapi? Da, mpaka wazazi ndio niwaambie. Mpaka wazazi ndio nikamwambia basi nalala leo hapa. Kesho niletee jibu. Sheikh kuletewa hivi, nikaletewa bei hizi. Nikachoka na kuchoka, sema ngoja zangu Mwanza, katafute Mwanza huko huko. Ni mtihani eh? Kwa hiyo Mtume anasema ndoa yenye baraka ni ile mahari yake chache chache. Kwa faida ya kwanza ni hiyo. Faida ya pili, kusafisha mwili na damu. Mke na mume kama mnadiki tendo la ndoa kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi na kwa siku sahihi na kwa nyakati na kwa saa sahihi, wallahi thumma wallahi wa billahi, typhoid kwako ni haramu kukusumbua. Mwili kuwa nyongo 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 nyefu nyogefu ni hilo ni haramu. Tunanyongeka nyongeka kwa sababu hayo hatuyafanyi. Unaguswa sijisikii. Eh bana, peleke Bugando sasa kapime huyu. Daktari bingwa atuambie ugonjwa wa sikisiki unatibiwa na dawa gani? Wala haupo ugonjwa huu, bali ni uvivu. Na Mtume anasema ra'su kasulanu baitu shaitani, mtu yeyote mvivu ni nyumba ya shetani. Mtu yeyote mvivu ni nyumba ya nani? Shetani akiingia na nyumba shehe, hapo hamna amani. Migoma baridi itaanza. Migoma baridi itafanya nini? Itaanza. Faida ya tatu katika jimai, katika nini? Tendo lile la jimai. Faida ya tatu, kustarehesha mwili. Kustarehesha mwili. Mwili unastarehe. Yaani unakuwa kwanza huna mawazo mengi kichwani. Ila mke unakuhitaji, sitaki. Mke sijisikii, mume unaondoka njiani unajisema kama chizi. Kama nini? Kwa moyo unakuwa umebeba vitu vingi. Wewe mwanamke atanenepa. Wewe mwanamke atashamiri. Wewe mwanamke atakuwa na nguvu lini? Mume mimi hana nguvu kabisa yani. Nimeshajitahidi hata mimi kumtafutia dawa wapi? Wewe ndio unamuua. Kwa sababu gani? Kutokujua hizi faida hizi. Lakini naamini kila mwanamama amejua faida kwamba la, kumbe faida ya tendo la ndoa ile jimai ina faida tatu. Basi haya ndiyo mambo ambayo ni ya msingi na ya muhimu na ya kuzingatia sana. Sawa sawa eh? Kwa hivyo baada ya kusema hayo, kila mmoja ajue Kwamba kama kuingiliana, haya haina haja ya kuandika tu, ni maelezo tu. Kwa kuwa tumejifunza kwamba kuingiliana huko kuna njia za haramu, si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Basi mambo yanakwenda kinyume. Kama utamtumia mtu ambaye si halali yako, ina maana unapata madhambi. Na starehe yake tumesema kwamba faida yake ni zile tatu. Kama ni huyo mwanamke ni wa haramu, zile faida tatu zinageuka kuwa ni nini? Majanga kwako, au sio hivyo eh? Jamani, hivi ukifumaniwa na mme wa mtu au na mke wa mtu, moyo unastarehe, mwili unastarehe na moyo unapata utulivu eh? Naam? Hapana. Wallahu wa rasuluhu alam. Naamini kila mmoja amesoma hayo. Inshallah Mungu akitujalia, wiki ijayo tutaanzia hapo kwamba adabu sasa za tendo lenyewe la ndoa. Hapo tuko kwenye tendo la ndoa, tumesoma faida, tumesoma hukumu. Mungu atujalie wepesi inshallah. Wiki ijayo tuende kuzungumzia adabu zake.
Iqra FM.